Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala dinul islamu khairu ddin yu'badu fil ardi was samawat, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alwahidul ahad la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tena na kutukutanisha tena katika sehemu tukufu, sehemu ambayo kwamba twaja kutekeleza faradhi za swala tano na faradhi ya Ijumaa. Hii ni neema na ni fursa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia. Twafaa turegeshe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache tuseme alhamdulillah. Inshallah, katika mazungumzo yangu ya leo, khutba ya leo, tutazungumzia fi mahabbati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhimuhu, katika kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kumtukuza, kwa sababu bado tuko katika miezi ambayo kwamba ni miezi yenye kusherehekewa mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na maana ya kuchagua mada kama hii ni kuwa tunataka tumjue mtume ni nani, tunafaa tumpende vipi, tunafaa tumtukuze vipi. Na huwezi kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ikiwa humpendi. Ndio maana nikasema kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kumtukuza, kwa sababu kabla hujamtukuza ni lazima umpende ndio umtukuze. Siku zote mtu ukitaka kumtukuza, ukitaka kumpa sifa, yamaanisha mwanzo umempenda mtu kama yule ndio uanze kumpa sifa. Lakini mtu kama humpendi, huwezi kumpatia sifa na ili hali wewe wamchukia. Ni lazima mwanzo tumpende Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alafu ndiyo tumtukuze, tumpe sifa zake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari alishamsifu katika Qur'an al-Karim, na bado anaendelea kumsifu na ataendelea kumsifu mpaka siku ambayo kwamba tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ni siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an al-Karim, inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na swala hii ambayo kwamba hapa anasaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni swala ambayo kwamba inaendelea kila siku, ni swala ambayo kwamba walianza kumswalia na wanamswalia na wataendelea kumswalia. Ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye na malaika zake wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku. Je, mimi na wewe tunafaa tumswalie namna gani? Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi ambao kwamba mumeamini mswalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakusema enyi watu ama hakusema enyi Waislamu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, kwa sababu kuna tofauti baina ya Muislamu na mu'min.
Sote hapa ni Waislamu, tumezaliwa katika miji ya Kiislamu, wazazi wetu ni Waislamu, tumenikia katika Uislamu. Lakini swali ni je, sisi ni Waislamu, je ni waumini? Ndio swali ambalo kwamba tunafaa tujiulize. Sote ni Waislamu, lakini swali linakuja, je, sisi ni waumini? Kwa sababu tushaambiwa kuamini ni umuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, uamini vitabu vyake, uamini mitume yake, uamini malaika wake, uamini siku ya mwisho, na uamini kadari yake ya kheri au ya shari, ndio utakuwa umekuwa muumini. Lakini kama katika hizo wewe kuna mbili tatu huamini au zote huamini, basi wewe ni Muislamu lakini hujakuwa muumini. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, enyi mlioamini mswalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mpaka ukitekeleza mambo yote hao ndio utaweza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu umeamini mitume yake, umemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeamini vitabu vyake, umeamini malaika wake. Kwa sababu amri kama hii ndio utaweza kuifuata na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama kuna vitu ndani yake huviamini, huwezi kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakukoma hapo tu, Allah amemtukuza sehemu nyingi, na sisi ndio tunapaswa zaidi tumtukuze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata pia tusipomtukuza haitopunguzia kitu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bado anaendelea kutukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika zake wanamswalia. Mimi na wewe ni kutekeleza wajibu tu wa kumswalia na kumtukuza na kumsifu na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hata tusipomsifu, hata tusipomtukuza, hata tusipomfuata, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alishamtukuza kitambo na bado ataendelea kutukuza mpaka siku ya Kiyama. Sisi ni kutekeleza wajibu na kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul, sema ewe Mtume Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabiuni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Allah na yeye atawapenda. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaambia waumini, kama nyinyi kweli mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnampenda kikweli kweli kwa mapenzi ya dhati. Na kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala si kusema nampenda Mungu tu peke yake, ni ufuate yale maamrisho ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na uyaate yale makatazo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie, kuambia nini? Kama kweli mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapenda. Na sote hapa tunahitaji kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akisha kupenda, basi maisha yako yote takuwa ni maisha yenye maisha ambayo kwamba yamenyoka, utapata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Kwa sababu mapenzi ya Allah sio mapenzi ya mwanadamu mwenzako, sio mapenzi ya mtu kama vile wanavyopendana. Mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti na binadamu. Sasa kama sote tunataka tupendwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyapate mapenzi yake, ni lazima tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufuate yale mambo ambayo kwamba alituamrisha, tufuate yale mambo ambayo kwamba ametufundisha, tufuate zile sunna zake, ndio ili tupate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hata Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelea kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsifu. Anasema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Angalia Allah anapomtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsifu. Hakika yetu sisi tumekutumiliza wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shahidan, wewe ni shahidi, wa mubashiran, na ni mwenye kubashiria watu pepo, wa nadhira, na ni mwenye kutahadharisha watu na moto, kwa sababu Mtume ashatuambia ukifanya jambo hili utakuwa ni mwenye kwenda peponi, ukifanya jambo hili utakuwa ni mwenye kuingia motoni.
Ashatuonyesha mambo yote ambayo kwamba atatufanya sisi tuingie katika moto, na mambo yote ambayo kwamba tukiyafanya atatusababishia sisi tuingie katika moto au sisi tuingie katika pepo. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ashatubashiria pepo na ashatutahadharisha na moto. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wewe tumekutumiliza wewe kwa sababu wewe ni shahidi na wewe ndiyo mwenye kubashiria watu pepo na ni mwenye kutahadharisha watu na moto. Lakini leo upate mwanadamu au mtu tu atoke aanze kukupeleka motoni ama aanze kukuingiza motoni, na wakati yeye hana hiyo fursa na hana uwezo wa kukuingiza katika moto. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume, yeye ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa yeye akibashiria watu pepo peke yake, alikuwa habashirii watu moto, hatii watu motoni, bali ilikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwishowe anatukana na kupigwa, lakini ilikuwa hamuombei mtu aingie motoni, wala hamwambii Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa walionifanyia jambo hili au hawa walionipiga au hawa walionitukana waingize motoni, bali alikuwa akimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasamehe hakika ya hawa hawajui. Lakini angalia mimi na wewe leo tukikosewa na mtu au mtu akifanya jambo ambalo kwamba wewe hulipendi, tayari unamuingiza motoni direct. Unamwambia huyu tayari ni mtu wa motoni, wewe tayari utakwenda motoni. Na wewe unaosema hivyo, je, una uhakika kwamba wewe utaingia peponi? Maanake unafaa ujiulize, sio unaingiza watu motoni alafu mwenyewe hujijui kama utaingia peponi, kwa sababu hakuna mwenye uhakika kwamba yeye ataingia peponi. Unaweza jipa uhakika kwamba mimi ni mtu wa peponi, lakini mwisho wa siku si kwamba umeondoka duniani unaenda kujikuta wewe ni mtu wa motoni, kwa sababu huenda yale matendo yako ulikuwa ukiyafanya ni matendo ya kujionyesha mbele za watu, ni matendo ya riaa, wataka watu wakupe sifa. Sasa wewe ukitaka kumuingiza mtu motoni, mwanzo jifikirie wewe, mimi ni mtu wa peponi? Ndio swali unafaa ujiulize. Usipeleke watu motoni wakati wewe mwenyewe huna hata hizo funguo za moto. Jitengenezee amali yako na akhera yako. Ujiangalie mwenyewe kwamba mimi najitengenezea, nataka Allah Subhanahu wa Ta'ala aniingize peponi. Na usimbashirie mtu moto na wakati wewe mwenyewe hujijui utaingia wapi. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akibashiria watu pepo peke yake na akitahadharisha watu na moto kwamba kuna moto, kuna mambo haya na haya mkiyafanya yatakuwa ni yenye kuwasababishia nyinyi muingie motoni. Lakini Waislamu wa leo, badala sisi ndo tutoe watu katika moto, tuwape watu hofu kuhusu huu moto, tuwaelezee kuhusiana na huu moto ili watu watoke katika maovu waingie katika mazuri, sisi ndo tunawaingiza katika moto. Tunatoa watu peponi, tunawaingiza motoni. Imekuwa kama sisi ndo wenye funguo za pepo na moto. Huyu bwana ni mtu fulani, simtaki peponi, ngoja nimuingize motoni. Huyu bwana ni mtu fulani, hata nimtoe motoni nimuingize peponi. Lao ingekuwa mwanadamu amepewa uwezo huo au mwanadamu amepewa funguo za pepo na moto, basi wengi wetu wote tungepelekwa motoni. Kwa sababu ule mtu ukimkosea kidogo tu anakupeleka motoni direct. Ule mtu ukimuudhi, akikuomba kitu umekataa kumpa ama umeshindwa kumsaidia, anakuambia tayari wewe nenda motoni. Sitaki kujua ulifanya jambo fulani wala jambo fulani. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutupa sisi wanadamu uwezo huo. Kwa sababu angalia, Nabii Allahi Musa alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ufunguo wa riziki. Na lau Allah Subhanahu wa Ta'ala angempa Nabii Allahi Musa ufunguo wa riziki, basi kuna watu wasingepewa riziki. Lakini angalia mimi na wewe tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamfanyia makosa, tunafanya yale makatazo ambayo kwamba Allah ametukataza, lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anaturuzuku. Bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa pumzi yake, tunaendelea kupumua. Bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujalia afya yetu bado iko sawa, lakini bado tunamkosea na Allah Subhanahu wa Ta'ala hatunyimi riziki yake, hatunyimi pumzi yake, bali Allah bado anatupa rehema zake. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani ni mwenye kurehemu muovu na mwema, kafiri na Muislamu wote anawarehemu, wote anawapa riziki. Lakini kesho siku ya Kiyama Waislamu waumini peke yake ndio watakaopata rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kinachotakikana Ni tufuate yale maamrisho ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, na tufuate yale mafundisho ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituachia, mafundisho ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha na zile sunna zake ambazo kwamba ametuachia. Ndio Allah akaendelea kusema, akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Kul, sema ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwaambia waumini, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa hii rehma yake. Na wanazuoni wa tafsiri wanatuambia hii rehma iliyozungumziwa hapa ni kuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani anamwambia Mtume awaambie waumini kwa zile fadhila ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi Waislamu, ametupa sisi wanadamu, na hii rehma yake aliyotujalia sisi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabidhalika falyafrahu, basi tufurahi kwa hii rehma ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka rahmatan wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni rehma kwa waumini wote, ni rehma kwa wanadamu wote, ni rehma kwa ulimwengu mzima. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rehma kwa wanyama, ni rehma kwa wanadamu, ni rehma kwa wadudu, ni rehma kwa ndege, ni rehma hata kwa wale wasiokuwa Waislamu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema kuambia waumini kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa hii rehma ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi, tufurahi nayo. Na kufurahi, tufurahi kwa namna gani? Ndio utapata watu wengine wanakusanyika wanaleta swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wanakusanyika wanaleta dhikri zile adhkari na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufurahi kwa hii rehma ambayo kwamba tumeletewa. Na wengine sisi twakaa na kuimba kaswida na kusoma Qur'ani na kuomba dua na kutoa sadaka kwa sababu ya kusherekea hii rehma ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi. Ndio pale utapata mtu ameweka maulid, amealika maulid kualika waumini kwa ajili ya kusherehekea hii rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alituletea sisi. Na pale pale katika hayo maulid ambayo kwamba tunasherehekea hii rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuletea sisi, ambayo kwamba ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo ndani yake patapatikana dua, hapo ndani yake patapatikana Qur'an, kwa sababu katika maulid kutapatikana Qur'an. Hiyo tayari tumetekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah shatuambia tusome japokuwa ni kichache katika Qur'an, na sisi tumekisoma katika maulid. Hapo hapo ndani yake patapatikana swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah pia ametuamrisha na amesema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tumelitekeleza amri kama hilo. Hapo hapo ndani yake patapatikana kukusanyika waumini na Waislamu sehemu moja, watu tofauti tofauti, kabila tofauti tofauti, watakusanyika sehemu moja na jambo lao ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo pia tutakuwa tumetekeleza amri, kwa sababu tumeshikana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema tushikane na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu washikane, watu wajenge undugu. Sasa pale tumekusanyika kwa pamoja ni kuleta ukaribu wa Waislamu na waumini, kujenga imani zetu na kutafuta rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hapo ndani yake patapatikana sadaka, na umeambiwa ukitoa sadaka thawabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala anazijua. Sasa ukiangalia katika yale mambo yote yanayofanyika ndani ya maulid, yote ni mambo ya kheri, yote ni mambo mazuri, kwa sababu kusoma Qur'ani, kuleta dua, kumsifu mtume na kumsalia mtume, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kuleta adhkar, kukusanya watu sehemu moja, kutoa sadaka, yote hayo ni katika mambo mazuri na mambo yenye kusababishia wewe upate thawabu na upate rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho tukiondoka duniani tukienda akhira, Allah tuingize katika pepo yake. Allah tujalie sote tuwe ni watu wenye kuingia peponi inshallah. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie hao waumini kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema yake aliyotutumanishia sisi tufurahi nayo, na ndio maana sisi tutatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah akishakusema jambo hilo ni amri, halipingiki, ni jambo ambalo kwamba tutalifata sote, tutake tusitake, ni lazima tulifate. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ashasema tufurahi na hii rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akasema innama ana rahmatu muhdat, hakika yangu mimi ndiyo rehma yenye kuongoza. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia pale tusherekee na hii rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha pia akatuambia tena wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na hapa Mtume mwenyewe pia anasema kwamba mimi ndiyo rehma tena yenye kuongoza. Sasa kama Mtume ndiyo rehma tena ametuongoza katika mambo mengi, ametutoa katika ujinga na katika kufuru ambazo kwamba zilingekuwa sisi tuko ndani yake. Sasa tukimsherekea na kumswalia na kumpenda na kumtukuza, hiyo ni haki yetu na ni haki ya kila muumini. Ni haki ambayo kwamba kila muumini inafaa aifanye, hata kama wewe hutopiga matwari, hutokusanya watu, kaa wewe peke yako umswalie Mtume, utaje sifa zake, ama kusanyikeni, kusanya watu, uelezee historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia itakuwa hayo ni maulid, unayatukuza yale mazazi yake. Usifanye yale mengine yote yanayofanya, lakini kaa umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala na umtaje Mtume na utaje sifa zake. Na ndio baadhi ya wanazuoni wanatuambia, anasema idha kana hadha kafira jaa dhammuhu, ikiwa huyu kafiri imekuja dhambi zake, yamekuja matukano yake, watabbat yadahu, na yakaangamizwa mikono yake, fil jahimi mukhallada, katika moto milele. Yani ikiwa huyu kafiri yamekuja matukano yake, na kafiri anayezungumzwa hapa ni Abu Lahab. Yani ikiwa huyu kafiri yamekuja matukano yake kwa kumtukana Mtume na ameangamizwa mikono yake katika moto wa jahannamu milele. Lakini tuambiwa ata imekuya annahu, hakika ya huyu Abu Lahab, fi yaumi lithnaini, katika kila siku ya Jumatatu, daiman, siku zote, yukhaffifu anhum lisururi bi Ahmada, uhafifiwa adhabu yake katika moto kwa sababu ya kumtukuza na kumsherekea yale mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab aliangamizwa yeye na mke wake, ameangamizwa mikono yake, lakini kila siku ya Jumatatu Abu Lahab yufanyiwa hafifu katika moto kwa ile adhabu anayopewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile siku ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, Abu Lahab alisherehekea na alimwacha huri mtumwa wake kwa sababu ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ni kafiri, tena huyu amelaaniwa na yuko motoni, lakini yafanyiwa hafifu adhabu yake kila siku ya Jumatatu kwa sababu ya kutukuza yale mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama dhanna bil abdi, ni ipi dhana yako kwa mja alladhi, ambaye kwamba tula umruhu, umri wake wote, bi Ahmad masruru, yeye husherekea na kumsifu na kuyatukuza mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mata muwahida, na amekufa akimwahidisha Allah subhanahu wa ta'ala, amekufa akiwa na kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waambiwa ni ipi dhana yako kwa mja ambaye kwamba katika maisha yake yote yeye anamtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amekufa akiwa na kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kama Abu Lahab yuko motoni tayari, kila siku ya Jumatatu yafanywa hafifu ile adhabu yake.
Kwa sababu ya kutukuza mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni kafiri na yuko motoni tayari. Je, mimi na wewe ambao kwamba tunamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku, kisha na siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuchukua, Allah akatujalia tukapata husnul khatima, tukaondoka na tauhidi na kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watarajia utakuwa wapi? Kama ule ambaye uko motoni wafanywa hafifu adhabu yake. Je, mimi na wewe ambaye kwamba tunampenda mtume na kumtukuza na tumekufa na kilma cha la ilaha illa Allah, tumekufa ili hali ni Waislamu na ni waumini, tutakuwa motoni au peponi? Sasa mtu aje akwambie kwamba hawa ni watu wa motoni, hawa wenye kumpenda mtume, hawa wenye kumswalia mtume, au hawa watu wa maulidi ni watu wa motoni. Sasa angalia, huyu Abu Lahab ni kafiri tayari, tena yuko motoni, kila siku ya Jumatatu yafanywa hafifu adhabu yake. Lakini mimi na wewe ambao kwamba ni Waislamu alafu ni waumini, tunatekeleza yale ambayo kwamba Allah alituamrisha. Kila siku tutatamka kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kisha tarajia wewe uondoka ingie motoni milele. Na wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatwambia yoyote mwenye kufa na kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi huyo ni haramu kuingia motoni, yeye ni mtu wa peponi. Wewe tayari kila siku katika kila swala tano unamtaja Allah na unamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni Muislamu, wewe ni mu'min, na kilma cha la ilaha illa Allah, Allah tujalie nacho ile siku ambayo kwamba tutaondoka duniani tupate kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ili sote tupate kuingia peponi, ili sote tupate kupata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuingia peponi si amali zetu wala si kazi zetu tunazozifanya au ibada zetu, bali kuingia peponi ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu unaweza swali sana, unaweza swali siku zote, ukatoa sadaka, ukafunga, ukafanya mambo mazuri, lakini mwisho wa siku ukaenda ukaingia motoni. Kwa sababu gani? Zile ibada zako ulikuwa unafanya kwa kujionyesha, ibada zako ulifanya kwa ajili ya mtu fulani akuone, au ulifanya kwa sababu mtu fulani amekwambia ufanye. Lakini tukifanya ibada kwa ikhlasi, jambo lolote ukifanya kwa ikhlasi na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kesho atatuingiza peponi inshallah. Kulingana na muda huniruhusu nitakomea hapa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na tuwe ni wenye kufuata mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.